E bwana, mambo vipi? Ni ndani ya Masesyo TV 255 all the way from Tanzania. Kazi yangu na mikiki mikiki yangu ya kila siku ni kukuletea update kali, trending kali na headlines zote zinazosumbua nchini Tanzania. Yeah. Na today nakuletea update kali kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna. Nikupe kwanza kidokezo kimoja ambacho ni kuache nacho kwa leo. Kwa tafiti zilizofanywa na wanasayansi 2020 zimeripoti nchi ambazo wananchi wake wanaishi kwa furaha, yani wananchi wake muda wote wanaishi kwa furaha. Nchi ya kwanza imeripotiwa kuwa ni Finland na nchi ya pili imeripotiwa ni Denmark, ya tatu ikiwa Switzerland, wananchi wake wanaongoza kwa kuwa na furaha duniani. Ya nne ni Iceland, ya tano Norway, ya sita Holanzi, ya saba Sweden, ya nane New Zealand na ya tisa Australia. Iliyoshika namba 10 ni Luxembourg. Ya, ni ambayo ni nchi ambazo zinakimbiza kwa wananchi wake kuwa na furaha. Sijajua kwa nini Watanzania hawajatuweka na ya, kama tunavyojua msanii Nasibu Abdul, namwongelea Diamond Platnumz, juzi kati katoka kuvunja korabo au ametoka kuvunja rekodi ya kuwa na watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube. Ana watazamaji takribani milioni 900. Ni kitu kikubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz, akiwa amewafunika wasanii kama Davido kutoka Nigeria, Burna Boy, Wizkid, wakina Harmonize, Rayvanny, wote amewafunika. Imeonekana kwamba Diamond Platnumz amekuwa na changamoto kwenye game ya Bongo na watu wengi wanamwaza Diamond Platnumz kwa alivyoishika game ya Bongo Flava. Anatuwakilisha Afrika Mashariki na duniani kote ni Diamond Platnumz. Na tunajua Diamond Platnumz baada ya kuachana na mwanadada Tanasha Donna kipindi cha Valentine Day kilizua mikasa mingi kwamba Diamond Platnumz kaachwa, lakini hatukupata ule mkasa wa uhakika kwamba ni nini kinaendelea katika familia ya Diamond Platnumz, ila kilichosemekana ni kwamba Mama Dangote na Esma Platnumz walikuwa wanamlazimisha Tanasha Donna aache kuimba afanye mambo mengine ya kulea mtoto. Tanasha Donna hicho kitu akikumuingia akilini ikabidi atimue vumbi arudi kwao Kenya, Nairobi, yani inaongelea Naivasha. Yeah. Na ukija kucheki Tanasha Donna jana alikuwa ana chat live na Insta story yake akiwa na mashabiki zake live, akiwa anamuuliza maswali kwamba nini umeachana Diamond Platnumz, anasema kwamba ni vitu private havitakiwi kuongelea saizi. Na watu wengine wamefungua kusema labda ni kiki ya Diamond Platnumz, anataka ampandishe Tanasha Donna chapu. Usisahau kusubscribe pia na kutana notification pia na kutopisha comment yako sehemu ya comment section.